Kuongezeka kwa visa vya wizi wa maparachichi katika eneo hilo. Hali hii ikisababisha wakulima wengi kupata hasara kubwa, huku wakilalamika kwamba wizi huu unawaondolea matumaini katika kilimo chao. Sasa wakiwataka maafisa wa polisi kufanya operesheni kuwakamata wezi. Mwanahabari wetu Robert Gakure na taarifa kamili.
Ukulima wa maparachichi ni msingi wa kilimo na chanzo kikuu cha mapato kwa wakazi wa eneo bunge la Kandara, ambapo wakulima wengi wamewekeza muda na rasilimali katika ukuzaji wa zao hili. Hata hivyo, ongezeko la wizi wa maparachichi linawatia hofu wakulima ambao sasa wanajikuta wakikosa matumaini katika juhudi zao za kilimo.
Na jambo moja ambayo imekuwa ikisumbua watu ni wizi wa avocados, na venye tulisema ni kuwa wale wenye wanafanya hiyo biashara pale kwa viosk hapa kwetu mashinani ama kwa maduka wananunua avocados, tukasema tunaweza fuga hizo viosk.
Wakizungumza katika kijiji cha Ngafu, viongozi wa eneo hilo wamesema kuwa kuna makundi ya watu yanayojihusisha na wizi huu na kwamba wanafanya kazi kwa karibu na wezi wanaochuma maparachichi na kuuza kwa bei ya chini.
Huu msimu hawajauza hata avocado moja, sababu ilikuja ikaanza kuibiwa before wapeane ya export.
Sasa DCC, hao finya mahali utaweza kufinya, hao finya mahali utaweza kufinya, na usiogope na usibabaike. Ni chungu sana hawa mama wakifanya wakipalilia avocado zao, ni uchungu sana hawa mama wakilinda ng'ombe zao, alafu mtu mmoja jeuri anajifanya atakujia ng'ombe yake jioni ama avocado zake.
Wamesema kuwa makundi haya yana maduka katika miji midogo ya Kandara na kuwa ni lazima hatua zichukuliwe ili kukabiliana na tatizo hili.
Kuna watu wanakuja kununua hiyo avocado kwa huku shopping centers. Kijana anaenda anachuna avocado especially on Sunday ama in the morning, anaenda anauzia watu.
Aidha, wakulima wamesema kuwa iwapo wizi huu hautaisha, hawataweza kuendelea na kilimo hiki. Robert Gakure, TV47, Murang'a.
Naam, shukrani.